Na niko na wageni ndani ya studio. Mimi naitwa Ezra Kyose Kambale. Minaanzia kwa upande upale wa mama, atajitambulisha kwa majina, anatoka wapi na anaitwa nani, kisha pale nitamkaribisha ndugu anayekuwa pembeni yangu. Karibu sana tena mama, tukukaribishe.
Asante. Kwa majina naitwa Maska Jacqueline Mkwambane, natoka Butahira.
Asante, tunakukaribisha vile mwenzetu mwingine, karibu sana kwa majina, tukuite nani?
Asante. Kwa majina munite Kasereka Simisi Elize.
Kasereka Simisi Elize. Kuna kwa vile mwingine mheshimiwa, karibu sana kwa majina, tukukaribishe.
Kwa majina ni Kakule Bulalo Gerard.
Aha, karibu sana.
Aya,
Kakule Bulalo Jeredi, tunakukaribisha.
ndio,
Alafu sasa kwa siku ya leo ndani ya studio zetu tunakuwa na ninyi wageni wetu tunawakaribisha. Alafu sasa ninyi ni wanani? Mnatoka wapi? Watu ambao wanawatazama watasema hawa ni watu gani? Babu, unaweza kutambulisha timu hiyo kubwa?
ndio.
Aha.
Hapa ni Choral Groupe Les Rachetés kutoka Butahira.
Ndio. Les Rachetés kutoka Butahira.
Yes.
Watu wanaweza jiuliza wanasema Les Rachetés ni kusema nini? Ndio.
Les Rachetés ni korali ya wakombolewa wa Bwana.
Aha. Ni wakombolewa wa Bwana, ni kusema mumekombolewa na Bwana kunini?
Wa Bwana.
Aliwakomboa kunini? Ndio.
Ametukomboa kwa tumtumikie, tufanye kazi yake, na tunafanya hiyo kazi kwa kuimba.
Aha. Asante. Ni kusema Les Rachetés ni kwaya ya watu ambao wamekombolewa na wamejitolea kwa kutangaza habari njema.
Ndio.
Alors, Mama Jacqueline, Les Rachetés inapatikana wapi?
Ndio, ndio.
Butembo. Mtu akasema muko Butembo, muko Beni ama muko fazi gani?
Tuko Butembo.
Aha, muna aha.
Tunapatikana Butahira.
Asante.
Ndiyo.
Alafu sasa ujumbe ambayo mnaweza ambia basikilizaji kwa siku ya leo kuhusu Les Rachetés ni nini kwanza? Message ya kidogo wa Papa Simisi. Ndio.
Asante. Mesaje kidogo ambayo tunapaswa waambia wasikilizaji wetu ni kuambia kwamba sisi tunahubiri katika nyimbo za Kikristo.
Ndio.
Ndiyo.
Asante.
Na wakati unahubiri katika nyimbo za Kikristo ni kusaidia watu ambao wameumia mioyo kupitia zile nyimbo, na wakati wanaposikiliza nyimbo wanatulia kabisa.
Asante. Shukrani sana msikilizaji, ni kusema Les Rachetés iko pale kuwasaidia watu kwa kutangaza nyimbo za Injili na kuwahubiri kiroho, ambao ni Les Rachetés imefanya miaka ngapi? Ndio.
Les Rachetés imefanya mwaka mmoja na nusu wakitangaza injili ya Bwana.
Aha. Asante.
Ndio.
Mwaka moja na nusu.
Ndio.
Ukisema mshafanya anniversaire deja mwaka moja.
Hatujaifanya. Bado, bado.
Merci beaucoup.
Ndio.
Oh, batu wanajiuliza wanasema tumefuata nyimbo yabo. Oh, sasa ni kwaya ya Badventiste ama ni ya bato gani mama? Ni kusema muko badive be nyimbo yenu njo style ya badive bena muko badive peut-être bon be banaimbaka mule kwaya Les Rachetés ni batu gani mama Jacqueline?
Hii kwaya ya Les Rachetés tuko waimbaji, tuko Waadventiste.
Aha.
Tunasomeaka mkanisa ya Butahira.
Asante.
Ndiyo.
Tunashukuru sana. Alafu sasa batu bana tunapenda tujue Les Rachetés mmefanya safari ngapi? Mlishakimbia wapi na wapi? Ube njo mulianza mule mwaka mmoja kuna kufazi mlishakaimbia. Quelques prestations zenu, est-ce que tunaweza jua kidogo kuhusu kwa Les Rachetés Papa Jeredi?
Kwaya Les Rachetés haiyafanya safari, ila tunapangilia kufanya safari.
Ndio.
Ndio.
Sasa kuna fazi mlishakaimbia?
Hatuyaimbia fasi.
Asante, tunashukuru sana.
Ndio, ndio.
Album zenu wa Papa Simisi, est-ce que mko na mlishakafanya lasema ngapi album? Je, mko na album ngapi za mlishaka lase ama ni namna gani?
Asante. Kungambo ya albumu hatuja kuwa na albumu yenye tunapaswa kuwa na tusha lase.
Ndio.
Selma tunakuwa tuna nyimbo zenye ziko deja na ukalaga kunyimbo unapaswa ipata. Ndiyo.
Audio ziko?
Audio ziko kabisa kama kawaida.
Filmage, est-ce que mlishatia video kwa zile nyimbo?
Ndiyo, video ziko selma hatuyaitosha.
Très bien.
Ndiyo.
Asante, tunashukuru sana.
Okay.
Msikilizaji anajua umesikiliza mengi kuhusu ambayo ni kwaya Les Rachetés. Kitu kingine ambacho tulipenda tujue, est-ce que mko na konte ya YouTube? Konte ya YouTube iko ama ni namna gani?
Ndio, tuko na konde ya YouTube.
Aha.
Kama unatafuta unaandika Groupe Les Rachetés DRC Butembo.
Asante. Pale mtu atawapata. Groupe Les Rachetés DRC Butembo.
Ndio, ndio. Ndio.
Pesa Inatumiwaka sana ndani ya kwaya. Les Rachetés, mnatosha kalare wapi, Mama Jacqueline? Ndio.
Les Rachetés tuko na babienfaiteurs benye wanatupatia kufranga.
Ndio. Ba msaidi wake na gouvernement bi hamuna ma autofinancement, mashamba zenu, sijui ni namna gani?
Hapana, makazi yetu ze tunatumikaka njo zeze natupatia franga zenye tunatumikishaka. Ndio.
Asante. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ile kazi ambayo muko mnafanya. Alors, tuseme wimbo ya Amefufuka Mokozi. Papa Jeredi, nani njoo alifanya composition ya Amefufuka Mokozi? Muko unasema iko chorale ya bamama, bababa, ba jeune fille, ba jeune garçon. Ile nyimbo batu wameisikiliza, mnajiuliza sasa nyinyi njo mlicompose ou bien mlitélécharger peut-être quelque part. Unajua leo baimbaji mingi biko na uza nyimbo. Nyimbo inauziwaka, munaimba mene ilikuwa composé na mwingine mtu.
Ndio.
Hii wimbo ina Amefufuka Mokozi ni œuvre yenu bi tena mlitia lare yenu aje? Parce que msemo kuna lare zenu, sasa zile lare sika ziko na bauzia na manyimbo.
Hapana.
Ndio.
Sisi tumejifunza kutengeneza nyimbo depuis zamani. Na hizi nyimbo tunazitengenezea sisi wenyewe.
Ni kusema mwaliandika ile nyimbo iko parmi nyinyi na ni mwalimu wenu ndani ya kwa ya Les Rachetés.
Ndio. Na ndio.
Sasa itakuwa la se hii nyimbo mtu akitafuta nda ku YouTube, ni kusema ni œuvre yenu propre, haiko ya mtu mwingine.
Ni maana yake ni œuvre yetu.
Asante.
Ndio.
Kwa kifupi, tunasemea sasa kuhusu Les Rachetés ndani ya festival. Batu walibaona kwa réseaux sociaux, mulisha vuma sana. Mtuambie kwanza kwa kifupi kuhusu festival ya Cas Gold, festival ya Umoja yenye kunaendelea muvile ya Butembo, mnaza ni pamoja. Alors, iko napitikana wapi hii festival? Sijui kama mama uko na pendekezo fulani, festival iko napitikana wapi?
Hii festivale iko napitikana kuruke, ku espace Ruke.
Ndio. Kwa Espace Ruki. Aha.
Ndio.
Na mko naanza droit d'entrée iko nakuwa combien?
Iko nakuwa 3000 francs.
3000 francs mtu moya.
Ndio. Mtu moya
Na place VIP
ni $30 na $10.
30 $ na 10 $.
Ndio.
Merci beaucoup. Alors, tulipata quelques proclamations, notamment résultat ya ile phase yenye mlikuwa wako, kama ilikuwa phase préliminaire hatu ya yua, mais mtatuambia sasa kwa urefu. Mliokipe place ya ngapi, Papa Simisi?
Sie gizi umetuona na selo ulizo yenyewe umetuliza, tuliokipe place ya kwanza.
Place ya kwanza.
Ya kwanza ndio.
Très bien.
Na selo ma distinction unaweza kuwa na uliona zile maaffichage zenye ziko affiché kwa makorale na napashwa tuona na tuko mu troisième place. Seulement ile troisième place ni maklase zenye zinatengewa. Ndio.
Asante.
Okay.
Ni kusema Les Rachetés ndio ilikuwa ya kwanza. Merci beaucoup, Papa Jeredi. Mulikuwa ba kwanza aye, eh? Nyie ba divin, eh? Oro
Mimi napaswa kosoa mwenzangu.
ndio.
Unajua namna balitenga festival.
Ndio.
Kulikuwa maklasi ine.
Ndio.
Kulikuwa muziki, kulikuwa rumba, gospel rumba, rumba 7.
Ndio. Ndio.
Ya pili ilikuwa muziki classique, donc gospel classique.
Ndio.
Ya tatu ilikuwa moderne.
Ndio.
Ya ine ilikuwa locale. Na
Bile vyote muliparticipe kwa wapi?
vile vyote vilikuwa kila mtu alijiandikisha namna anaweza.
Très bien.
Kama unaweza classique lazima ujiandikishe kwa classique.
Ndio.
Kama unaweza moderne lazima ujiandikishe tu pale. Alors sie tulijiandikisha mu local.
Ndio.
Tukacheza na normalement tulipocheza tulikuwa wa kwanza mu local yetu
Kucheza danse ou bien kuimba?
Kweli.
Ah, très bien, très bien.
kuimba sasa, kuimba. Na palipofanya sasa wajuriste walipofanya ile nani kupatia mapwe.
Ndio.
Sasa a general walipatia watu mapwe, hawakufata tena ile mafiliere.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tulienda kuwa numero 3. Ndio.
Ni kusema mulikuwa mlioccuper troisième place.
Tuliokipe troisième place.
Très bien.
Ndio.
Alors festival inaishia pale, si vile mlishamaliza mimi nawaza.
Hatuyamaliza bado. Sasa tunaingia mu quart de finale.
Inaendelea tena. Quart de finale itakuwa le 40e, le 29 mars.
Yeah. Itakuwa le 29. Ndio.
Asante. Le 29 mars itakuwa wapi?
Itakuwa Espace Ruke.
Tu pale pale kwa Espace Rock.
Ndio.
Alors, ni kusema inaomba batu bana baunga mkono notamment kuuza billet, njo itapima kubasaidia.
Manake. Ndio. Ndio.
Alors, est-ce que nye quand même kui bon, tuache kwanza vya mabillets. Bon, biliwezekana ae muoccuper place parce que mwele festival mulikuwa batu mingi, kwa batu mingi banaimbaka dire, eh? Na bakujulikana kubapita tuseme vile.
Ndio.
Ona nye mulimefaa mwaka moya, mais kuko bali batu benye balitumikaka plus de 5 ans bashanja muziki avant nyie. Alors biliwezekana ae munakuya pita mu troisième place mwile style yenu ya chidive dive, eh? Wala mwingine mfano alipiga sebene watu wakacheza tena na bafane biko mule bakumujua, anaimbisha public yote.
Ndio.
Bo nyie mulipita namna gani? Est-ce que mkukorombre peut-être ba organisateur ya festival?
Hapana.
Ndio.
Daire hatukuwa na bajua. Selemani neema ya Mungu ndio inatufikisha pale.
Ndio.
Neema ya Mungu. Tulipiga tukaangalia sasa tutafanya nini?
Ndio.
Tukaomba sana Mungu atusaidie.
Ndio.
Na kitu cha maana sana mwa hii festival question ni billet.
Ndio.
Na ukiangalia billet wanaipatia mapweza mingi.
Ndio.
Ndio.
Ni kusema hapa wasikilizaji wetu bachikaze, kila mtu akwe rasireke amenunua billet yake.
Manake ile kama wanapenda tupite tu watusaidie kwa hii billet.
Très bien. Billet batazipata wapi?
Billet tutaacha nimero, me ukifika ku radio hapa kwenye tuku utamaduni utapata billet.
Ndio. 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 Billet ziko hapa ku Radio Utamaduni Butembo, hapa inapatikana Mutiri, face à face na Eglise Adventiste ya Mutiri.
Ndio. Ndio.
Deuxièmement, unaweza niita kwenye huko na ndakuletea billet. Donc tuko deja na equipe nyiko hapa ku radio iko chargé na kupati na kupelekea watu zile mabillets. Ukakwanjo besoin ya billet, unasema tunakupelekea billet kwenye huko. Basi unaweza kuko mkazi mfano hautapata wakati me unaita tu zile numero tunakuletea billet kwenye huko. Nitaanza pana kwanza numero zangu za telefoni zangu iko 09 78 59 07 19. Pale na uko besoin unasema mie muniletee billet kwenye niko 09 78 59 07 19. Zile ndio namba zangu pale ndakutumia billet kwenye iko banakuletea usa problem. Alo sasa namba za kwengine kwenye huko mabillets ni wapi? Apare hapa na bitu faut kubaona mara mwenye baimbaji ya Les Rachetés, mtu anaweza baona wapi sasa? Ndio.
Sie kutuona sie groupe Les Rachetés unapasha tuona Butahira.
Ndio.
Na Butahira tuko na zile mabie ukatutafuta na utazipata ya 3000 francs ndi na $30.
Billet ya 3000. Na ya $10. Très bien. Alafu sasa namba zenu za simu mwalimu. Ndio mtupatie nazo kusudi mtu anaweza kuwa na pendekezo.
Ndio.
Ndio.
Namba ya kwanza nitataya ya WhatsApp.
Ndio.
Ndi unayoa mtandao ndio wenye huko kuta kabisa.
Ndio, ndio. Namba za WhatsApp.
Namba ya WhatsApp 084 71 98 304.
Ndio. 084 71 98 304.
Ndio.
Merci. Alors sasa tutarudia tena ile numero. Kuko mtu mwanapenda yeye sasa naye aimbe ndani ya Les Rachetés. Eske anaweza kuya na mtampokea?
Ndio. Les Rachetés ni korale ambayo inatangaza injili ya Bwana.
Ndio.
Lazima ikaribishe wageni.
Ndio.
Ndio.
Mkisema mtu mwanapenda kiimba na nyie anaweza kuya.
Ndio.
Hiyo nasema eske mtu akabaita mkutano na batafika, unaweba nitaka batu mikutano bafika, wanasema mkie imba banakatala kuimba.
Ndio.
Eske mtu akabaita vile mutafika kweli kweli?
Tuko tayari kufika.
Na mutafika bila shaka.
Maana ile ndio kazi yetu sasa.
Merci beaucoup.
Ndio.
Les Rachetés, tunashukuru sana kukuwa nasi kwa siku ya leo. Mama Jacqueline, sijui kama uko message ya kuongeza kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao wako nasi kwa hizo nyakati. Ndio.
Wasikilizaji wetu ninawaambia watuunge mkono ili kazi ya Bwana iendelee mbele.
Ndio.
Ndiyo.
Bo kwanza mbele tuendelee mbele bo nani festival. Wa kwanza tabeba kanina, wa pili tusibafa tuambia kama mwatakuwa mwata occuper place ya kwanza mwele festival kama iko na matabishi ya nini. Ndio.
Mwenye takuwa wa kwanza atabeba tripoter na wa pili atabeba donge kuko mapule mbili.
Pule ya kwanza mwenye atakuwa wa kwanza atabeba tripoter, na mwenye atakuwa wa kwanza mwingine pule tu atabeba tripoter, na mwenye atakuwa wa pili mwingine pule atabeba moto, na mwingine atakuwa tu wa pili mwingine pule atabeba tu moto.
Ah.
Watatu ni bodaboda, watatu kwingine kote ni bodaboda.
Très bien.
Ndiyo, na waine ni masengi sa dollar. Sasa na mareste huko makado zabo zeye batabapatie.
Merci.
Ndiyo.
Papa Jerry, muko baimbaji ba mingi sana. Triporteur itatembeza nani nacha na nani?
Triporteur.
Ndio.
Tutatembeza tu.
Aha.
Ndio.
Mfano mkababa ile moto ya pili.
Moto ya pili.
Moto ni ya watu watatu, haizi ndako watu wambili.
Moto ni ya watu watatu.
Très bien.
Ndio.
Bo, mukakuwa, aha, ndio.
Lakini lazima moto ifanye kazi.
Ndio.
Ndio.
Asante.
Alafu ikishafanya kazi inasaidia na wale wengine.
Très bien.
Ndio.
Mukakuwa ba kwanza. Ba ube mtakuwa ba kwanza.
Hatukuwa najua gisi tutakuwa watatu.
Aha.
Tuna imani kwamba tutakuwa wa kwanza.
Très bien. Mukakuwa ba kwanza mwa hii festival ya Cas Gold pamoja.
Ndio.
Mukakuwa ba kwanza, mtafanya nini?
Cha kwanza ni kumshukuru kwanza Mungu kwa sababu ametuneemesha kwanza tufike mahali ambapo tumefika.
Ndio. Ndio.
Alafu bo vingine vitajileta, tutafanya tu vyenyewe vitakuwa ku niveau yetu.
Très bien. Mkakuwa ba pili kwa mfano mwa hii festival ya pamoja ya Cas Gold.
Ndio.
Les Rachetés banasema na occupé place ya pili. Na mtafanya nini? Na mta shukuru ama na mtashukuru Mungu? Na mtafanya nini vile?
Tutashukuru tu Mungu.
Aha.
Ndio.
Mkakuwa batatu mfano wa sababu Les Rachetés imekuwa ya tatu. Eh?
Hatuna shida. Manake na saa hii tuko batatu, tunafurahi sana kwa sababu kuko na wa mwisho.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Mkakuwa baine mtacha kazi.
Tutakuwa waine tu, tutaendelea, tutashikaza sasa, alafu siku nyingine na sisi tupite.
Très bien.
Ndio.
Mlisema hamuya imbaka. Nikusema mlipandia ku podium njoo kama yenu ya kwanza kuimba na mnafuata kamata mara moja place ya tatu. Ndio.
Kufuatana na gisi umeuliza, ilikuwa mara yetu ya kwanza kuimba kwanza.
Ndio. Ndio.
Mais bien avant na tunaimbiaka tu mkanisa.
No. Tuseme hivi, hatuko kukanisa. Tuko ku production kwanza ya Les Rachetés sur scène civile.
Okay.
Ehe. Etake Les Rachetés niseme vile. Ilikuwa mara yenu ya kwanza kuimba.
Ndiyo, ndiyo,
Eh? Na automatiquement unakuwa na bahati mara moya ya kukipe troisième place.
ndiyo, ndiyo.
Si ni vile? Asante. Ni kusema msikizaji, hii ni kwaya ambayo inaomba tunaisapoti msikizaji wetu na mtazamaji wetu, ni wa mama, wa baba, vijana, wasichana ambao wamejitoa kwa kutangaza habari njema. Nilikuwa pale kwa mama Jacqueline mbele tumalize. Ujumbe yako ya mwisho kwa wasikilizaji na kusalimia batu patatu. Ndio.
Ninasema wasikilizaji wetu watuunge mkono ili kazi ya Bwana isonge mbele.
Ndio.
Kama hawatuunge mkono na si ekilibre itakuwa kama inacheza.
Ndio.
Meba katuunga mkono kabisa, kazi itasonga mbele.
Ndio.
Ndiyo.
Asante. Tuwasalimie watu watatu ambao wako nasi kwa hizo nyakati.
Ninasalimia Mama Muhonja, Mama Premise, nasalimia Gloire, nasalimia Naeme na Bukenye, nasalimia na Mama Nyabora.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Mume wako namwacha mbali.
Ninasalimia na bwanangu Katembo vya yahe.
Ndio.
Ndiyo.
Na batoto hata mmoja.
Nasalimia Life Gift.
Merci.
Okay.
Tunashukuru sana. Ulisema kwa majina?
Kwa majina naitwa Maskamu kwamba Jacqueline.
Aha. Kutoka ndani. Unaimba kwa sauti ya ngapi kwanza? Tusha sawa ile.
Mie naimbaka sauti ya kwanza.
Yaani soap.
Sope.
Maana pale kuimbirilia ni matata.
Ndiyo.
Bo mlisema mko badive. Kule sikuko seben kule sandu liko na dunda sana. Isi kama kuna siku mmecheza kule.
Hapana, hatuko nacheza. Donge tunajijua tu gizi tuko badive.
Ndio.
Hatuwezi cheza, tuko Adventiste.
Bakatia kule pombe hamtakunywa.
Hapana, hatuwezi kunywa.
Bakasema finali itakuwa msabato msamdi. Na mtafanya nini? Na mtaenda kwa utukufu wa Mungu.
Finale ikakuwa msamdi, tutaenda kwa utukufu wa Mungu, juu tunaenda tangaza injili ya Bwana.
Aha. Ndio.
Ndiyo.
Asante. Tunashukuru sana. Vile tunakuja hapo kwa mheshimiwa ambaye vile atajitambulisha kwa majina. Kwanza mbele ya yote uanze pana message yako kwa wasikilizaji wetu, ujumbe wako.
Ndiyo.
Ujumbe yenyewe napaswa pana ni kuambia wale ambao wanatufuata kwa hiyo wakati, tuko déjà groupe yenye iko bien organisé.
Ndio. Ndio.
Na mwenye anapaswa jikuta huru kumwimbia Mungu kupitia chikundi groupe Les Rachetés, akwiye kabisa, tutampokea kama kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Asante. Ulisema kwa majina?
Kwa majina ni Kasereka Simisi Elize.
Asante.
Ndiyo
Uko fier na kwa Les Rachetés.
manake kabisa, ndiyo.
Très bien. Alafu sasa tulipenda upande message yako kubale ba papa, ba jeune garçon benye bataka kutoa sauti yabo kwa kazi ya Mungu.
Message yenyewe napaswa pana ni kubambia bale ba papa wenye panapaswa kuwa ba papa wenye biko mugine, mwenye anajua gisi iko na sauti kabisa yenye napashwa muabudu Mungu, akuye kabisa, tutamkaribisha.
Ndio. Ndio. Asante.
Vile na kubajane garçon même na bafille donge mwenye atajikuta gisi anapashwa imba même sauti ya kwanza, ya pili, même na basi, unajua basika tu viko natosha mabasi, pakuye kabisa, tutawapokea kama kawaida.
Ndio. Ndio, ndio. Asante.
Ndiyo.
Tusalimie batu batatu.
Mimi nawasalimia. Wa kwanza mimi nasalimu mke wangu anayekuwa nyumbani.
Ndio.
Wa pili mimi nasalimu Masika wangu mwenye mimi niko naye pale nyumbani, ni Masika Sharema Elda.
Na watatu?
Watatu mimi nasalimia vile vamambre wote wenye tuko nao na vaauditeur wenye biko natufuata.
Bon, à part papa Jeredi mwetuko naye mu studio. Est-ce que salimia wengine ba papa ou ba jeune garçon bo mulimba nabo mu Les Rachetés tujue ke muko aussi na ba vieux, parce que mama Jacqueline alisalimia tu ba mama, wengine bibiko mu Les Rachetés.
Ah, okay.
Est-ce que muko wengine ba vieux na ba bile bile mwa hivi ba jeune?
Ndiyo, tuko na vajene, tuko na jeune moya, tunakuwa na papa vile vile.
Tusalimie kwa hata mba mbili ba moya et jeune garçon aussi et jeune papa.
Okay. Jeune garçon mimi nasalimia Gelor, anakuwa kotia Beole.
Merci.
Ndiyo.
Ah, nikusema bote haiko babutaira.
Hapana.
Ah, merci beaucoup.
Ndiyo.
Nikusema mtu anaweza kuwa hata wa Mutsanga na kuwa wa Musienene na kuwa wa Kitulu tu anakaribishwa mwa hii timu kabambi ya Les Rachetés.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Très bien.
Okay. Vile mimi nasalimia Papa Kahese.
Asante.
Ndiyo.
Tunashukuru sana.
Asante.
Ulisema kwa majina?
Kwa majina ni Kasereka Simisi Elize.
Asante.
Ndiyo.
Msikilizaji wetu ambaye uko nasi kwa hizo nyakati, minakaribisha vile papa mheshimiwa mwingine, utaweza kutoa ujumbe wako wa mwisho kwa wasikilizaji wetu ambao wako na tutegea sikio kwa hizo nyakati. Mezavasela utakumbusha tena nimero yetu ya telefone kusudi mtu aweze kutoa maoni yake.
Asante kunipa neno kwanza.
Ndio. Ndio.
Ujumbe ambao niko nao, tunataka tuko na lazima ya batu watusaidie kununua bie.
Ndio. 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 Ndio.
Ile ni message kabisa. Na cha pili,
Ndio.
tuko na lazima ya batu ba kuimba. Kwa mfano alto, tuko na besoin ya ba mama ubie ba fille benye banaweza imba alto, kwa sababu alto iko kwa watu mbili peke yake.
Ndio.
Tenoro iko kwa watu mbili.
Ndio.
Au alors tunapenda omwata seng, alto nakuwa seng, basi kuko mtu moya.
Ndio. Asante.
Ile tunaomba batu batusaidie kameme bazee biko kule banaimba, basi bakuye tuimbe.
Nikisema batu bakuye deja. Très bien. Ndio. Ndio.
Alors mimi nasalimia batu kama mbili, mke wangu uko kupale Kamwira Ervani.
Ndio.
Mimi nakumbuka mama Rebecca tunaimbaka naye, papa Bukenye iko.
Ndio. Ndio.
Alors numero ya telefone 084 71 98 304.
Ndio. 084 71 98 304.
Yes.
Msikilizaji wetu pale ukakuwa na maoni unakuya unakia jiunga pamoja na Les Rachetés kutoka upande wa Butaira, zaidi sana hapa mjini Butembo. Msikilizaji, hii ni koya ambayo inaomba tunaunga mkono. Najua koya nyingi zinajitegemea, ni kama msanii za huko Kenya, ni koya tu kama hao, ni kikundi ambacho kimejiunga kwa kutangaza habari njema, na Light Bearers ziko kule Tanzania. Ni koya kubwa kubwa ambayo tunazania kama ni za zinaimba ndani ya kanisa la, wamejitegemea wao peke yao, bali shaka jiorganize. Tukajiorganize huku kwetu, tutafanya kitu kizuri sana kitakachotangaza habari njema na kitakachovutia watu wengi. Msikilizaji wetu, 11 tunakutanana kwa Espace Rook, billet iko 3000 francs, 10 dollars na 30 dollars. Ukakuwa besoin ya billet, niite nikuletee pale fazi unakuwa. Naitwa Ezra Kyose, msikilizaji kutoka Radio Utamaduni Butembo. Kwangu mimi ni hadi tutakapokutana.